Wanaishi, mahali watu wanaishi. So Exodus 16:29, matumizi ya hilo neno mahali. Nataka tuangalie matumizi ya neno mahali. Exodus chapter 16:29.
Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato.
Hebu acha mimi nifika pale. Ni 29 eh? Acha mimi nifika haya. Angalieni
Kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato, kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake
Umeona hilo China? Kaeni mtu mahali pake, mahali pake.
pake. Mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba.
Mahali pake. So kuna neno mahali pake, ndio hilo neno mahali, mahali pake. So mahali pake ni kama nyumbani mwake, usitoke. Hebu sikia, angalieni kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato. Sabato, wewe unajua Sabato ni pumziko. Haleluya. Ni pumziko, hilo ni ndani ya nani? Ya Kristo. So nyumbani mwa Baba ni wapi? Ndani ya Kristo. Haleluya. So sisi tunasabatuka ndani ya Kristo. Nilifurahia mtu alipoimba, nimo ndani ya Yesu ninapurutika. Haleluya. Nimo ndani ya nyumbani mwa Baba. So nyumbani mwake maanake usitoke. Exodus 21:13. 21:13.
Lakini kama hukumuvishia
Hukumfisia
ila Mungu amemtia mkononi
mkononi mwake.
mwake, basi nitakuonyesha mahali atakapopakimbilia.
Nitakuonyesha mahali atakapopakimbilia. Mahali. Tunaona neno, tunaona matumizi ya neno mahali. Mahali. Mahali hapa. Ni eneo. Haleluya. Mahali hapa maana ni eneo. Exodus, Genesis 24:23. Hilo neno mahali ndio tunaangalia matumizi yake. 24:23.
Akasema, u binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie. Je, iko nafasi katika nyumba?
Neno nafasi. Neno mahali ndio mahali. Hilo neno nafasi ndio mahali.
Iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda?
So neno nafasi ndio mahali, room. Haleluya. Anazungumzia room, mahali pa kulala. Haleluya. Mahali pa kulala, mahali pa kuishi, chumba cha kuishi. Maneno hayo uyashike vile ninavyoyatamka hivi. Chumba cha kuishi, mahali pa kulala. Exodus 33:21, turudi pale. Tusomee.
Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba.
So Mungu anazungumzia mahali pa kuishi. Unaweza andika hivyo. Mungu alikuwa anazungumzia mahali pa kuishi. Anaposema mahali, anaposema pana mahali karibu nami, alikuwa anazungumzia mahala pa kuishi. Ni mahali pa kuishi. Alizungumzia mahali pa kuishi. Mahali pa kuishi. Alafu kuna neno lingine anasema, So nafikiria neno mahali, nimewambia Mungu alikuwa anazungumzia mahali pa kufanya nini? Pa kuishi. So kuna neno lingine anasema, Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami. So kuna neno karibu nami. Kuna neno karibu nami. Linafaa kutafsiriwa hivi. Linafaa liwe hapa Anasema karibu nami. Si amesema karibu nami. So linafaa liwe a palace in me. Ni a place, not a place in me. A place in me. Sio a place by me. Ya Kizungu sijui inasemaje, Sister Milly? King James inasemaje?
Nasema, and the Lord said, beyond there is a place by me.
Haifai kuwa by me. Urekebishe kwa nini kitabu chako kwenye notes. Usiende kwa Biblia kwanza kufuta by. Tuko pamoja? Rekebisha kwenye notes zako. Wewe ndio unataka kuelewa, maana unafundishwa uko darasani. So linafaa litafsiriwe neno by me ama karibu nami. Linafaa kutafsiriwa a place in me. In me, not by me. Hallelujah. Inafaa litafsiriwe in me, sio a place by me. So ile ya King James by me, by, no, in, not by, in me. Hallelujah. So kuna nafasi ndani mwangu.
Yangu.
Hallelujah. So si kuna nafasi popote mahali, no, ni ndani yangu. So Mungu alikuwa anamwambiaje? Kuna a place in me. Anaposema karibu nami ni a place in me, not no, not by me, not a place by me. Hallelujah. Hallelujah, watu wa Mungu. Sio kuna mahali karibu nami, sio kusema, yani sio kusema kuna mahali karibu nami. No. Maana hapa anasema kuna mahali karibu nami, kumaanisha kwamba kuna yeye, alafu kuna mahali pengine, kuna mahali karibu. Mimi niko, lakini kuna mahali karibu nami, nataka usimame pale. So mimi nitasimama hapa na wewe utasimama pale. Ehe. Very good.
Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu na ndani yangu, nawe utasimama juu ya mwamba.
Kushika hivyo ni vizuri. Ehe. Yeah. Yeah. So sio kuna mahali karibu nami, no, hapana. Kuna mahali ndani yangu. Nataka usome hivyo. Kuna mahali ndani yangu. Kuna mahali, si kuna mahali karibu nami, kuna mahali ndani yangu. Si utaisomaje sasa? Bwana akasema, tazama hapa pana mahali ndani yangu, nawe utasimama juu So ni mahali ndani mwangu.
Pana yangu ya mwamba.
Linasomekaje? Mahala ndani yangu. Haleluya. Tuko pamoja? Sio kuna mahali karibu nami, linafaa litafsiriwe kuna mahali ndani yangu. Samili, unaelewa? Si kama utafundisha mwingine vizuri. Unafaa umsaidie huyo mtu kuelewa, aondoe mawazo. Maana ukisema ni a place by me, karibu nami, una maana uta confuse, utachipika. Utakapofika kwa kutafsiri John chapter 14, nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi, nami sijui naenda kuandalieni makao, nitakuja kuwachukua ili nilipo mimi nanyi muwepo pale. Hiki kitu anachozungumza karibu nami, hicho kiko pale. So ukifeli kutafsiri chenye tunatafsiri, ukifika John chapter 14 unafeli. Utabaki kutuambia Yesu alienda mbinguni kuandaa machumba huko juu. Siku moja tutaenda kuyakalia. Haleluya. So nitakuja kuwachukua karibu, nitakuja kuwachukua kwangu. So ni ndani yangu. Haleluya. So Mungu alizungumzia nyumba ama mahali pa kukaa ndani yake. Andika hivyo. Mungu alizungumzia nyumba ama mahali pa kukaa ndani yake. Narudia. Kwa hiyo Exodus chapter 33 verse 21. Mungu alizungumzia nyumba ama mahala pa kukaa ndani yake. Ni mahala pa kukaa ndani yake. So ni ndani yake tunakaa, ni ndani yake tunaishi. Ha, God is good.
Ndio sababu Yesu pia alifundisha hiyo hiyo katika John chapter 14 verse 2. Tusomewe watu wa Mungu.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. So ukisikia nyumbani mwa Baba yangu, ni nini kimekuja sasa? Hii si nimekutafsiria hii. Anaposema kuna mahala karibu nami, linafaa iwe kuna mahala ndani yangu. So nyumbani mwa Baba yangu ni wapi? Ndani ya nani? Ya Mungu. Ni ndani ya Kristo. Maana Yesu anasema nyumbani mwa Baba yangu, maanake ni ukienda kwenye muktadha alikuwa anazungumzia kwamba Baba yu ndani yangu nami ni ndani yake. So kama Baba yu ndani mwa Kristo, manake nyumbani mwa Baba yangu alikuwa anazungumzia ni ndani yake mwenyewe. Haleluya. Tuko pamoja? Soma sasa. Nyumbani mwa Baba yangu.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Makao mengi ni waamini. Haleluya.
Amen.
Makao mengi manake kila mwamini atapata access ya kukaa ndani mwa nyumbani mwa Bwana, eh?
Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Yeah. Naenda kuandalia mahali. Msemo wa kusema ninaenda kuandalia mahali inamaanisha kwamba Yesu alikuwa hajafa bado. Haleluya. So anaposema ninaenda kuandaa mahali, maana alikuwa anasema naenda kufa na kufufuka. Haleluya. Unaona hizi Luka ni rahisi sasa. Naenda kuandalieni mahali, manake nenda kufa, pata kufa, tayari makao ya Baba yatakuwa yako tayari. Haleluya. Atasema atakapokuwa ameinuliwa atawafuta watu wote kwake. Haleluya.
Hata ametumia hiyo nitakuja baada ya kuandaa mahali. Hata aenda kuandaa alafu akaa huko.
Anakuja.
Hiyo 3.
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali,
So baada kuwa nimekufa na kufufuka, so alikuja tena.
nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Ngoja, nitakuja.
Tena.
Nitakuja tena. So mara ya kwanza alifanyika mwili, mara ya pili atakuja tena kutoka wapi?
Kutoka kwa wafu.
So Yesu kutoka katika wafu ni Yesu kukaa ndani ya nani? Ya wanadamu waliomwamini. Hebu isome tena.
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Nawakaribisha wapi? Kwangu,
Si kwa Baba sasa.
si kwa Baba, yani ama si kuna mahala karibu nami. Maana naenda kuwakaribisha kwangu, so si kuna mahali nitawakaribisha, si mahali fulani, ni kwangu, maanake ni ndani yangu.
In fact hata hapa
Ni kama anaelezea, maana anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningawaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Yeah.
So kama ni mahali ambapo atatukaribisha, angekuja atuambie nikimaliza kuandaa nitawakuja muende kwa mahali ambapo nimeandaa.
Nimeandaa.
Lakini si mahali ambapo tunaenda kwake sasa. Baada ya kuandaa mahali anatukaribisha kwake.
Anatupokea kwake, ndani yake.
Kwake sasa.
Na kama angekuwa anaenda kuandalia watu nyumba, angesema nakuja kuwapeleka kila mtu kwake.
Kwa nyumba yake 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 yake. Na peane masharti ya hizo nyumba zinatengenezwaje. Vile tulivyoambiwa ukifanya matendo mema ndio zinajengwa. Nyinyi wahubiri tuache uongo. Mnatupoteza, mlitupoteza sana. Mlitupoteza my friend. Sasa hivi siwezi Tanganyika by the way.
Na mkatuuzia time.
Niko alert in the spirit. Ukikuja tu unataka kunitangaza, sikubaliani na hiyo. Ai, hata ukuja hata usisikie unafuma aje. Hata nisikie unafuma kwa njia inakaa. Kama uneni kilicho cha kweli. Na mimi nakwambia kimbia mbio na kung'ang'ana kabisa ushike hii kweli. Ndio wakati uongo na usikia watu wameukumbatia, wewe unabaki tu, hata kama utabaki solo, ubaki na ukweli. Haleluya. So Yesu anamaanisha akisema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao. So anamaanisha ndani yangu, yani ndani yake kuna makao. Yesu anaposema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao, alikuwa anamaanisha ndani yangu, yani ndani yake kuna makao. Oh my God. This is very wonderful. Powerful, powerful, powerful. So Musa naye anaambiwa na Mungu. Musa anaambiwa na Mungu, ndani mwangu kuna mahala pa kukaa. Hiyo unaweza andika.
Musa aliambiwa nini na Mungu? Ya kwamba ndani mwangu, Musa aliambiwa na Mungu, ndani mwangu kuna mahali pa kukaa. Mungu alimwambiaje Musa? Ndani mwangu kuna mahali pa kukaa. So anaposema hapa pana mahala karibu nami, manake Mungu alikuwa anamwambia nini? Alikuwa anamwambia Musa kwamba ndani mwangu kuna mahali pa kukaa. Manake ndani mwangu ni nyumbani, ndio nyumba. Ndani mwangu ndio nyumba, ndio family, household. So neno mansion kwa Kizungu ama makao, maana yake a room or a dwelling place. Andika haya maneno. Nimesema Musa aliambiwa na Mungu kwamba ndani mwangu kuna mahala pa kukaa. Maanake ni nyumbani, ni nyumba, ni nyumba ama ni family. It's a family, a household. So neno mansion ama makao maana yake a room or a dwelling place. A room or a dwelling place. So kuna mahali pa kukaa. Neno mansion, makao, maana yake ni a room or a dwelling place. A room or a dwelling place. Mahali pa kukaa. Mahali pa kukaa. Kuwa na mahali pa kukaa. Maanake utakuwa na mahali pa kukaa. Anamwambia Musa, utakuwa na ndani mwangu utakuwa na mahali pa kukaa. So Musa alikuwa anafundisha eneo ndani ya Mungu. Musa alikuwa anafundisha eneo ndani ya Mungu, mahala pa kukaa. Ni nini Musa alikuwa anatufundisha pale? Alikuwa anatufundisha ama anafundisha eneo, mahali. Alikuwa anafundisha eneo ndani ya Mungu, mahali pa kukaa ndani ya Mungu. Eneo ndani ya Mungu ama mahali pa kukaa ndani ya Mungu. So ndani ya Mungu ni kwa ajili ya mwanadamu kukaa. Ndani ya Mungu ni kwa ajili ya mtu kukaa. Ndani ya Mungu ni kwa ajili ya mtu kukaa. Ndani ya Mungu ni kwa ajili ya mtu ama mwanadamu kukaa. Kwa lugha nyingine, Musa alikuwa anaongelea umoja wa Mungu na mtu. Oh my God, my Jesus. Wonderful, wonderful. Kwa lugha nyingine, Musa alikuwa anaongelea umoja wa Mungu na mwanadamu. Unajua tuko hapa hapa, hiyo ndio majadiliano yote Musa walikuwa nayo na Mungu. So tuliandikiwa ili tupate kujifunza. So Musa alikuwa anaongelea umoja wa Mungu na mwanadamu. That's a union. Ndio inaitwa ndoa isiyotenganishwa na mwanadamu. So mbingu na nchi, nimesema Musa alikuwa anafundisha eneo ndani ya Mungu ama mahali pa kukaa kwa ajili ya mtu kukaa. So ndani ya Mungu ni kwa ajili ya mtu kukaa. So kwa lugha nyingine, Musa alikuwa anaongelea umoja wa Mungu na mtu. Musa alikuwa anaongelea umoja wa Mungu na mtu. Paulo amekuja akasema kwamba aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. So mbingu na nchi. Unaposikia Mungu, maandiko yanasema mbingu na nchi, Mwanzo 1:1, mbingu na nchi ambayo Biblia imezungumzia ni Mungu na mtu. Mbingu na nchi ni Mungu na mtu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. So ukisikia mbingu maana yake inawakilisha roho, inawakilisha Mungu. Na nchi inawakilisha mwanadamu.
So mbingu na nchi maanake ni umoja, viwe pamoja. Haleluya. So ilikuwa ni ahadi ya umoja wa Mungu na mtu. Na ndio hata unaposema hema ya kukutania. So unaposema hema ya kukutania, maanake unazungumzia umoja wa Mungu na nini? Na mtu. Hema ya kukutania maanake ni umoja wa Mungu na mtu. So wakati unaposoma hema ya kukutania, kinachoingia kwenye akili yako ni umoja wa Mungu na mtu. Hiyo ndiyo ahadi ya Mungu, na hiyo ndiyo ahadi ya Mungu. Mtu ndani ya Mungu nini? Mtu ndani ya Mungu na Mungu ndani ya mtu. Hiyo ni ahadi ya Mungu toka mwanzo. Mungu ndani ya mtu na mtu ndani ya Mungu. Inaitwa union, umoja, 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 union. Mungu ndani ya mtu, mtu ndani ya Mungu. Exodus 33:21 21 anasema, Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, karibu nami, nawe utasimama. So kuna neno utasimama, utasimama, stand, stand, utasimama. Stand, kusimama, utasimama, utasimama. To be established. Maanake to be established, to be established, kujengwa. Nafikiri unaandika hayo maneno. Anaposema hapa kuna anaposema hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama. So neno utasimama maanake utakuwa established, to be established, ama kujengwa na kuthibitishwa. Kuthibitishwa, kujengwa na kuthibitishwa. Andika hayo maneno. Utasimama maanake to be established, kujengwa na kuthibitishwa, kuwekwa mahali. Ni kuwekwa mahali, eneo. Nafikiri tumeandika to be established ama kujengwa na kuthibitishwa. So kuwekwa mahali, to be established, kusimama, kujengwa na kuthibitishwa. So kuna neno mwamba, kuna neno mwamba, utasimama juu ya mwamba. Neno mwamba ni dhuru, dhuru ni T S U R. T S U R. Neno mwamba kwa Kiebrania ni T S U R, T S U R, T S U R, T for not for dog, T ile ya msalaba hiyo. T S U R, T S U R. Wewe mimi sijui utasoma aje. So neno hili lilitumika kama lugha ya picha, kama lugha ya picha. Limetumika katika lugha ya picha na pia katika lugha ya kawaida. Andika hivyo. Neno mwamba kwenye Kiebrania ni TSUR. Neno hili limetumika katika lugha ya picha na pia katika lugha ya kawaida. So kwenye Biblia utakuta anazungumzia mwamba wa kawaida na anazungumzia mwamba kama lugha ya picha kuzungumzia kitu cha rohoni. Haleluya.
Amen.
Exodus chapter 17 verse 6. Fikiria tuko karibu kumaliza kwa sababu tulianza late. So acha tuone hili neno mwamba. Neno mwamba tuliangalie na tuone kama tutaishia kwa hilo mwamba. Maana tusipotafsiri na kupata matumizi yake, wewe utasoma hapa mwamba alafu utaweka tu vile unafikiria. So neno mwamba matumizi yake Exodus 17:6.
Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nao utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli.
So jina mwamba ndio lile jabali.
Ndio rock. Neno hili, jina hilo mwamba ndio jabali. Ndio jabali ama ndio rock. So ni kitu kimoja, mwamba ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. So ndio hilo neno TSUR. TSUR, Dhur. TSUR. Deuteronomy 8:15. Tunaona matumizi ya hilo neno. So kuna mahali pengine unasikia mwamba ama jabali ama rock. Rock. Deuteronomy 8:15.
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu.
Mwamba, so mwamba, rock. So hapa anazungumzia mwamba wa kawaida, literal rock. Maji yalitoka katika mwamba wa kawaida. Haleluya. Ilikuwa ni kawaida kabisa. Hapa si kama unanielewa. Hii si lugha ya picha. Deuteronomy 8:15 si lugha ya picha, ni mwamba wa kawaida kabisa, kitu ambacho kinaonekana. Tukila huyu analala, sasa kunaendaje hapa? Na mwenye anachukua vitu, ningekuwa natamani asaidiwe kidogo, tumalizie. Huyu alihama kitaa. Alihama kitambo. Alihama kitambo bana. Deuteronomy 18:15 ni mwamba wa kawaida. Anazungumzia mwamba wa kawaida, literal rock. So pia Musa alitumia neno hili kwa lugha ya picha. Pia Musa alitumia neno hili kwa lugha ya picha. Deuteronomy 30, 32, 3 mpaka 4. Musa alitumia kwa lugha ya picha neno hili bado. So hapa Musa ametumia kama lugha ya kawaida, ni mwamba wa kawaida kabisa. Maji yalitoka ndani wakanywa kabisa kawaida. Sasa hapa Deuteronomy chapter 32, 3 mpaka 4 tusomewe. Ametumia lugha ya picha. Tunaweza somewa? Deuteronomy 32, 3 mpaka 4.
Maana nitalitangaza jina la Bwana mpenu mkuu, Mungu wetu. Yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu,
Yeye mwamba, kasi yake, maanake Mungu ndiyo rock, ndiye mwamba.
ni kamilifu.
Mungu ni lugha ya picha hiyo,
Maana njia zake zote ni haki.
Yeah.
Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili.
So neno mwamba limetumika kumwelezea Mungu. Haleluya. So hapo ni lugha ya picha, si mwamba wa kawaida unaotoa maji. Ni lugha ya kawaida, ni lugha ya picha kuzungumzia Mungu. 32:15, hiyo 32:15 Deuteronomy.
Lakini Yeshuruni alinenepa, akapiga teke, umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake.
Akamdharau mwamba. Kwenye muktadha alikuwa anazungumzia mtu mmoja ambaye alimwacha nani? Mungu. Alimdharau Mungu, hakumwamini Mungu. So hapa Musa anamwelezea Mungu kama mwamba wa wokovu. So Musa ametumia neno mwamba kuelezea Mungu kama mwamba wa wokovu. Rock of salvation, rock of salvation. 1 Corinthians chapter 10 verse 4. So tumeona jina hili limetumika mara mbili. Mwamba wa kawaida unaotoa maji ya kunywa kabisa kuonekana, na mwamba kama lugha ya picha kuzungumzia Mungu. 1 Corinthians chapter 10 verse 4.
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho,
Kinywaji kile cha Roho
kwa maana waliunywea mwamba wa Roho
waliunywea mwamba wa Roho.
uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. So tunaona hapa neno mwamba limetumika kuelezea nani? Kristo. So ni Kristo kama mwamba wa Roho. Kristo kama mwamba wa Roho. Kristo kama mwamba wa Roho. Sasa watu wangu ama watu wa Mungu, nikigusia tu kidogo mwamba, ili huu wimbo unasemanga niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu.
Sasa unaweza anza kuona Musa anapoambiwa kwa habari za mwamba. Sasa nataka kujua mwamba. Tumeona mwamba wa kawaida na mwamba kama Mungu. Haleluya. So mwamini hayuko chini ya Mungu, mwamini yuko ndani ya Mungu. Haleluya. So unafaa uimbe niko ndani ya mwamba. Haleluya. Kama unataka kuimba, imba niko ndani ya mwamba, so chini ya mwamba. Kristo amekutoa chini, amekuweka halipo. Haleluya. Alipoketi wewe umeketi pale. Pako na wimbo najua, niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu nifiche, niko chini ya mwamba, ambia adui zangu, niko chini ya mwamba, Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Leo Patricia, niko ndani ya mwamba. Na zaidi yote Kristo amekuficha ndani ya mwamba, maana ni ndani yake, ili kwamba adui nani? Dhambi. Dhambi, maandiko yanasema kwamba vile mashariki na magharibi vilivyo mbali, hivyo ndivyo Mungu ametenga dhambi na wanaomcha. Haleluya. Ama na watu wake. Kama asivyo yakumbuka maovu na dhambi zetu, hivyo ndivyo alivyotutenga mbali na dhambi. So tumefichwa wapi? Ndani ya mwamba. Haleluya. Ni ndani ya nani? Ndani ya mwamba, ndani ya Kristo. Haleluya. So kama vile wana wa Israeli walikunywa maji katika mwamba wa kawaida ambao ulikuwa unaashiria Kristo, leo tunakunywa maji. Yesu anamwambiaje mama Msamaria? Ni mama Msamaria kwamba angejua anayeongea na yeye angemuomba maji, maana maji yanayopatiana yanaondoa kiu. So saa hii tunakunywa maji katika mwamba. Haleluya. Mwamba huu ni nani? Ni Kristo. So kila ambacho tunakula, the flow, hizi tafsiri unazoona zikiingia, haya hizi tafsiri ndio yale maji. Maana tafsiri inapokuja, wewe ulikuwa umeshika niko chini ya mwamba, leo umeondoa niko chini ya mwamba, leo umesemaje? Niko ndani ya mwamba. Haleluya. Haleluya. Na zaidi yote Musa anaambiwa asimame juu ya mwamba. So tunasimama juu ya mwamba ili tusifanyeje? Tusitikisike. Haleluya. Sasa utakaje chini ya mwamba alafu usitikisike? Ukikaa chini ya mwamba utatikisika. Unakaa juu ya mwamba ama ndani ya mwamba. Haleluya. So tuko juu kama yeye alivyo juu, kama alivyo Kristo. Bwana, nguvu za Mungu ndizo nguvu zetu. Haleluya. Ah, very good. So Kristo ndiyo mwamba wa roho. So Musa alielezea mwamba kama Kristo. Musa alielezea mwamba kama Kristo. Musa alielezea mwamba. Andika kwamba Musa alielezea mwamba kama Kristo. So anaposema kwamba hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Maanake katika mwamba utathibitika. Ni katika Kristo unathibitika. You will be established in Christ. Hallelujah. Ni ndani ya Kristo unathibitika, unakuwa imara. Oh my God. Hallelujah. Tuone somo nini? Basi kitabu kingine Matthew chapter 16 17 to 18. 16 Matthew 16 17 to 18.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili.
Na ona hapo, nataka uteke sikio kwa makini kabisa. Kuna confusion kubwa huwa inatokea pale. Ehe.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona.
Ehe. Nataka uwe makini pale. Eli ongoja sasa. Ndugu kolo kuja, kolo kuja. Sasa soma Yesu anasemaje?
Yesu akajibu
Sasa ona, nataka tuangalie hapo. Wewe nataka tu tusomee sisi tuangalie. Nataka tu hicho chenye kitazungumzwa ni hicho hicho chenye kiko kwa Musa, ndio hicho hicho chenye kiko kwa John chapter 14. Sasa huyu ni Yesu. Anaambiaje? Anasemaje?
akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Heri wewe Simoni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
kwa kuwa mwili na damu Ni wakati ambapo Petro ametambua Kristo kama
Mwana aliye juu, kama
Petro alikuwa amemtambua Kristo nini, Kristo kama
ndiye Kristo mwana wa aliye juu,
ya. So anaambiwa damu na nini?
na nyama havikukufunulia.
Maana hajapata ufunuo kutokana na ufahamu wa kibinadamu, bali ni ufahamu wa Roho. Haleluya.
Amen.
Ehe.
18. Nami nakuambia,
Nami Nakwambia. Anamwambia nani?
Petero.
Haya, nami nakwambia
Wewe ndiwe Petero.
wewe
Ndiwe Petero.
wewe ndiye Petero,
Na juu ya mwamba huu,
Na juu ya mwamba amesema Petero sasa.
Mwamba huu
Amemtambulisha wewe ndiye Petro.
Petero
Na juu ya mwamba huu.
huu
Amesema upi? Hajasema ni mwamba upi. Maana hapa hajataja Petro, hatujui kama kulikuwa na mwamba surrounding. Lakini amesema na juu ya mwamba huu. Mwamba uliofanya nini? Uliyempa ufunuo wa kutambua yeye ni nani.
wa kutambua yeye ni nani, ni nani.
Tuko pamoja? So Petro si mwamba.
Na kama angekuwa anazungumzia Petro angesema, anasema na juu yako wewe,
Na kuna Biblia moja ya Kisungu huwa inasema juu ya Petro, wewe ndiye mwamba. Kuna Biblia ya Kisungu iko mahali. Nimeshaisoma mara mingi. So anasemaje? Soma, endelea kusoma.
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Nitalijenga kanisa langu.
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
So kanisa lilijengwa juu ya Petro.
Juu ya mwamba wa ule ulifunulia Petro.
Najua nasikia Vatican ilijengwa, Vatican. Nasikia Vatican ilijengwa juu ya kaburi la Petro. Walichukua huo ufunuo direct na wakajenga kanisa juu ya kaburi la Petro. Lakini anasema juu wewe ni Petro, lakini juu ya mwamba huu, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. So kama Petro ndio Yesu alisema Petro ni mwamba, ina maana kwamba mwamba, kanisa la Kristo lilijengwa juu ya Petro. Na watu wanajikanganya na mafundisho, wanasema ni Petro, alafu wanasema Petro ndio alikuwa kiongozi, ndio sababu Yesu alimwambia wewe Petro unanipenda, yeye Petro unanipenda sijui nini, akamwambia sijui chunga kanisa langu, sijui vitu tu kama vingi wanaunganishanga hizo vitu. Lakini no. Petro si mwamba. Petro si mwamba. Haleluya. Enda kaa. Asante. Sasa sikia. Asungumsi Petro kama mwamba. Hapa mwamba anazungumzia Kristo. Hazungumzii Petro. Andika kwa hiyo kama umeandika Matthew chapter 16 17 to 18, andika kwamba hazungumzii Petro kama mwamba. Hapa mwamba anazungumzia Kristo. Hapa mwamba si Petro, mwamba ni Kristo. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. So jina hili mwamba, jina hili mwamba manake ni kitu kisichotingisika. Jina hili mwamba manake ni kitu kisichotingisika. Petro alitingisika ama kutingisika? Wakati Yesu alifufuka, si aliwakuta wamerudi kuvua samaki? Petro alikuwa mwanadamu, alitingisika. So mwamba, Kristo amefanyika mwamba katika ufufuo wake. Haleluya. Manake ni mwamba usiotingisika. Ni kitu cha milele. Andika kwamba mwamba huu ni kitu cha milele. Ni kitu cha milele. Jina hili mwamba ni kitu kisichotingisika. Ni kitu cha milele. So Musa alikuwa anazungumzia kwenye mwamba utakuwa established, utathibitika ndani ya wapi? Ndani ya Kristo. Haleluya. So neno mwamba Musa alitumia kuelezea uzima wa milele unaopatikana ndani ya Kristo. Andika, oh my God, andika kwamba neno mwamba Musa alitumia kuelezea uzima wa milele unaopatikana ndani ya Kristo. So Musa anapozungumzia kuhusu mwamba, wapi umepaki wapi? Sema penye umepaki hapo. Eh? Neno mwamba. Neno mwamba Musa alitumia kuelezea uzima wa milele unaopatikana ndani ya Kristo. Neno mwamba Musa alitumia kuelezea uzima wa milele unaopatikana ndani ya Kristo. Sasa anaposema utasimama juu ya mwamba, alikuwa anazungumzia ndani ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Ndani ya Kristo. Neno mwamba Musa alitumia kuelezea uzima wa milele unaopatikana ndani ya Kristo. So ni kitu imara. Andika kwamba ni kitu imara. Ni kitu imara. Hili sio jiwe bwana. Si jiwe hili. Hili sio jiwe. Hili sio jiwe. Hii ni kitu imara. Ni wokovu.
Ni uzima wa milele. Ni wokovu kabisa. So Mungu alizungumzia mwamba kuwa yeye ni wa milele. Andika kwamba Mungu alizungumzia mwamba kuwa yeye ni wa milele. Mungu anapomwambia Musa kwamba atasimama juu ya mwamba, maanake alikuwa anazungumzia kwamba yeye ndiye mwamba. Alikuwa anazungumzia mwamba kuwa yeye ni wa milele. Ukiingia ndani ya Mungu ni milele. Oh my God. Sasa kama umeandika, nimesema Mungu alizungumzia mwamba kuwa yeye ni wa milele. Sasa hebu nikuleta kitu kingine kizuri tena hapa. Anasema Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Neno utasimama juu ya mwamba. Neno utasimama ama utasimama katika mwamba. Kusimama juu ya mwamba ni kama kusema kusimama katika mwamba. So ni ufufuo wa Kristo ambao ni wa wokovu. Ni ufufuo wa Kristo ambao ni wa wokovu. Kusimama katika mwamba, maana alikuwa anazungumzia ufufuo wa Kristo ambao ndio wa wokovu. Maana ni ufufuo wa Kristo umeleta wokovu. So utasimama juu ya mwamba ama utasimama katika mwamba, ni ufufuo wa Kristo ambao ni wa wokovu. Ni wa wokovu. Kusimama katika mwamba ama kusimama kwa mwamba ni ufufuo wa Kristo ambao ni wa wokovu. Mwamba wa wokovu. Mwamba wa wokovu. So Mungu akinena na Musa hakuwa anaelezea vitu physical. Yeye ni roho. Narudia. Mungu akinena na Musa hakuwa anaelezea vitu physical. Yeye ni roho. So akitaja mwamba, elewa, nasema Mungu alipokuwa ana communicate na Musa, hakuwa anazungumzia vitu physically, vitu physical. Yeye ni roho. Manake alitumia vitu vinavyoonekana kufundisha vitu visivyoonekana. Haleluya. Anaposema mwamba hakuwa anazungumzia mwamba kama unaoonekana. Alikuwa anazungumzia mwamba kama wa roho. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Wangapi wameshawahi soma? Kuna mahali kuna kitu kurukaruka kama ndama mawinguni. Nafikiria kuna kitu kama ndama kurukaruka. Nafikiria ni Malaki amezungumzia ama ni nabii yupi amezungumzia kwamba wenye haki, sijui kuna kitu amezungumzia kwamba watarukaruka kama ndama. Si kama ndama mawinguni, si kama kitu kama hicho. So kusikia kurukaruka kama ndama ni mfano. Hakuna kitu kurukaruka kama ndama mawinguni, sio hivyo. Ni lugha ya picha tu. Haleluya. So ukisoma mahali kwamba wenye haki watarukaruka kama ndama mawinguni, jua kwamba hakuna vile wenye haki tutarukaruka juu mawinguni kama ndama. Unafaa uweke anaginosko. Haleluya. Uweke anaginosko, manake usome maandiko kwa upamoja, usome kwa hatabu, usome kwa kuangalia, kuwa makini. Haleluya. Uweze kuelewa kurukaruka kama ndama, maana ulikuwa ni unabii. Haleluya. So unaelewa ilikuwa ni nabii ambaye alizungumzia kuhusu mambo ya Kristo kuja. Sasa unapozungumzia wenye haki, manake ni wakati ambapo tunampokea Kristo katika wafu, tunamshangilia katika wafu. Haleluya. Tunashangilia ufufuo wa Kristo kabisa. Haleluya. So Musa alipewa ahadi ya Mungu ya ufufuo inayopatikana katika Kristo. Musa alipewa ahadi ya Mungu ya ufufuo inayopatikana katika Kristo. Andika kwamba Musa alipewa ahadi ya Mungu. Musa alipewa ahadi ya Mungu ya ufufuo inayopatikana katika Kristo.
Kisha tutakuja na part 5. Hii ni part 4. Tutakuja na part 5. Musa alipewa ahadi ya Mungu ya ufufuo inayopatikana katika Kristo. So tukija next tutaendelea na Exodus chapter 33 verse 33 verse 22. Tutaanza uchambuzi wa verse 22. So verse 21 tumeona kwamba ndani ya Kristo tumethibitishwa. Haleluya. Tumewekwa imara. Hakuna kupoteza wokovu. Hakuna kushikilia. Unasema unajua tunashikilia huu wokovu unaweza potea. Hakuna kitu kushikilia nini? Wokovu. Tumo ndani ya Kristo milele. Juu ya mwamba. Haleluya. So ni mahali imara. Juu ya mwamba maana yake ni mahali imara. Tuko imara. Wokovu wetu ni imara. Ni imara, ni imara. So tuna usalama wa milele. Haleluya. Tuna usalama kabisa, usalama wa milele. Tuna usalama wa milele. Tunao usalama wa milele. Nimesema hivi, ndani ya Kristo tumethibitishwa, tumewekwa imara, hakuna kupoteza wokovu, hakuna kushikilia wokovu. Tumo ndani ya Kristo milele. So juu ya mwamba ni mahali imara. Tuna usalama wa milele. Wokovu ni wa milele. Haleluya. So tutaishia pale kwa leo. Tukija tutakuwa tunasoma kwamba nami, hiyo verse 22. Nami nitaondoa mkono wangu nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. 20 nimesoma 23. 22 inasema kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu nitakutia katika ufa. So tutaanza kutafsiri neno ufa. Ufa, ufa. Nimesema ndani ya Kristo, ndani ya Kristo ni milele. Ndani ya Kristo ni milele. So ndani ya Kristo tumethibitishwa, tumewekwa imara, hakuna kupoteza wokovu, hakuna kushikilia wokovu, tumo ndani ya Kristo milele. Ndivyo ndio nilisema. Nilisema ndani ya Kristo ni tumethibitishwa, tumewekwa imara, hakuna kupoteza wokovu, hakuna kushikilia, ati tunashikilia wokovu usipotee, hapana. Tumo ndani ya Kristo ni milele. So juu ya mwamba ni mahali imara. Tuna usalama wa kutosha, tuna usalama wa milele. So tukija tutakuwa tunachambua maneno kama nitakutia katika ufa, na hapo ndio tutaanzia kuchambua maneno hayo. Tutaanzia pale. So haya tuachia pale. Lakini mpaka mahali tumefikia tumeona kwamba Musa, kitabu kimeisha. Oh, kitabu kimeisha, utafute kingine, notebook nyingine. Usisahau bana, utakosa mahali pa kuandika Jumapili. So Sunday tunakuja, ununue kikubwa, ununue hicho kikubwa kabisa. Kama una ununue hicho ndio huwa kiishi haraka kama hicho cha chuti na wengine hivi. Sasa tutaanza na uchambuzi namba 22, nitakutia katika ufa, tuelewe alikuwa na maana gani. Tutaenda pia hivyo hivyo mpaka tujue, tusimame mpaka tuone kabisa kitu cha kweli. So ndani ya Kristo tumethibitishwa imara.